Naitwa Sheikh Al-Amin Saifullah, ni mzee katika taasisi yetu ya makampuni ya wakandarasi inayojulikana kwa jina la Titimoa. Titimoa ni taasisi ambayo wakandarasi wazawa wa hapa nchini, baada ya shirika la reli la Yapi kuja kuanza kutujengea reli ya mwendokasi, na sisi Watanzania tukashiriki katika ujenzi wa reli hiyo, tuliamua kuanzisha shirika hili ili liweze kutusimamia sehemu mbalimbali kwa wepesi. Na bahati nzuri shirika hili lina uongozi kamili, lina katiba, limesajiliwa kiserikali. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, wanachama wa shirika hili awabariki na wape kila la kheri. Ndugu waandishi wa habari, shida yetu iliyotukusanya hapa ni nini? Shida yetu iliyotukusanya hapa, ndugu waandishi wa habari, ni shida na kero na tatizo lililopo baina ya wakandarasi wazawa wa hapa nchini pamoja na shirika la Yepi Merkezi ambalo linajenga reli ya SGR. Shirika hili tangu limeanza ujenzi huu wa reli limekuwa likishiriki pamoja na sisi Watanzania wakandarasi wazawa, tumekuwa tukifanya kazi kwa uzuri na malipo yetu yamekuwa yakienda vizuri, lakini mpaka leo tumeamua kuita waandishi wa habari muweze kuja kutusikiliza kilio hiki. Hiki kilio tunaomba kimfikie Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Watanzania, rais wa wanyonge. Kilio hiki tunakifikisha kwa heshima na taadhima, baada ya kuwa tumelia peke yetu. Sababu iliyofanya tulie peke yetu ni nini? Tangu mwaka 2021 tumekuwa tunalipwa gharama zetu za utendaji kiasi ya kwamba sio kutokana na mkataba tuliokuwa tumekubaliana na mkandarasi Yapi. Na sisi hatukukata tamaa, kwa sababu serikali yetu ilikuwa inataka reli hii iweze kwenda haraka na iweze kuwanufaisha Watanzania. Malipo yakaanza kuleta shida katika uongozi wa awamu ya tano wa Mheshimiwa Rais Magufuli. Bahati nzuri sisi wakandarasi tulikusanyika Soga wakati Mheshimiwa Magufuli alikuwa amekuja kule, tukamfikishia kilio chetu kwamba tunafanya kazi na Yepi, lakini Yepi hawatulipi pesa zetu ambazo tumefanyia kazi kwa wakati maalum. Sisi wakandarasi, moyo wetu na ari yetu na nia yetu ni kuchapa kazi kuhakikisha reli inafanya kazi. Lakini kufika mpaka leo tunakaa hapa, tumefanya kazi, Yepi ambaye tunafanya naye kazi mkandarasi hatulipi pesa. Kwa mujibu wa mkataba wetu sisi na yeye hatulipi pesa. Kutokana na yeye kutulipa pesa, sisi wakandarasi tumeathirika sana, tumeumia sana, tumepiga kelele sana, tumelia kila kona, lakini hatujapata usaidizi wowote katika kilio chetu. Tumeshakaa na TRC katika vikao, TRC wamefanya juhudi zao. Tumeshakaa na Yepi pamoja na TRC, tumekuwa tunapewa ahadi ambazo hazina matendo, huku sisi tunachapa kazi. Baada ya kuliona hili, tukaona bora tupande ngazi ya juu, tukaamua kumwandikia barua waziri mwenye dhamana ya uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa. Kwanza wakandarasi walinituma mimi mzee wao kwamba mzee wetu tunakuomba Sheikh Sefu Umpigie mkandarasi, umpigie waziri, tufanye appointment ya kuonana naye. Nilitekeleza agizo la wakandarasi kama mzee. Waziri alinipokelea simu kama mzee, na meseji yangu akaipokea kama mzee. Kama ingekuwa ni nchi nyingine, Kenya, ndugu waandishi wa habari, watu wangekuwa wameshaingia mitaani. Kama mnavyoona yakitokea nchi jirani ya Kenya, watu wanaingia mitaani. Lakini sisi tukasema hapana, nchi yetu ni ya amani, hili ni jambo tutalizungumza mezani na uongozi wetu utatusikiliza na utatupokelea maombi yetu. Na tunashukuru leo reli mnaiona inatembea mwendo kasi, imeanza Dar es Salaam, Morogoro, na hivi mwezi huu viongozi wetu wa nchi wamesema itaanza Morogoro kwenda Dodoma. Hii ni juhudi, waandishi wa habari, ya hawa wakandarasi unaoona wamekaa hapa. Shida ya wakandarasi hawa kubwa, wanaomba serikali ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan ipokee kilio chao na ipokee maombi yao, tuweze kulipwa pesa zetu, tuweze kulipa school fees, watoto wetu waende shule ambao tunategemea kuwa ni taifa la kesho. Sababu tumeshaathirika sana, tumeshaumia kiasi cha kutosha. Leo unavyotuona hapa waandishi wa habari, kutokana na kutokulipwa pesa na mkandarasi, kuna watu pressure zimepanda na kushuka, wengine sasa hivi ni marehemu kwa sababu ya kudai madeni. Ndugu waandishi wa habari.
Tunashukuru mradi huu ni wetu wa Kitanzania, tunanufaika nao sisi na kizazi chetu kijacho. Na kusema ukweli, tangia lot 1 mpaka lot 2 tulikuwa tunaenda vizuri, lakini tangia ilipoingia mkataba mpya wa lot 3 na lot 4 changamoto imekuwa ni kubwa sana ya malipo. Tunasikitika sana mpaka leo tumefika hatua hii ya kukutana na waandishi wa habari kwa ajili ya kupeleka ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Rais. Hii ni baada ya kuona ushirikiano ni mdogo sana. Ni kweli tuna zaidi ya miezi 6 hatujalipwa. Tuna madeni kubwa, tuna madereva wengi wako site huko, hatujagoma, kazi inaendelea, lakini madereva hatuna cha kuwalipa, wenye maduka hatuna cha kuwalipa, benki huko tunakokopa mikopo mbalimbali ya uendeshaji wa makampuni bado na kwenyewe tuna madeni makubwa na riba inaongezeka.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.